Nimekuwa fasting, Mungu amejibu maombi yangu. Oho, kamwambia okay sawa, leta simu yako. Weka password. Unaona vile umebadilisha password. Sasa anajifanya kama hajui, kumbe anajua. So nikaweka tu password. Akaenda. Nikamwambia mimi sasa nikakuwa mkali, nikamwambia usipopata kile ambacho unafanya utakufa vibaya wewe, nakwambia. Unaona? So nikamwambia, akakuja akaenda mpaka kwa Hani Capital. Nikajua oh, Hani Capital. Piga. Nimekwambia piga hii namba, piga hii namba, piga hii namba. Tukapiga. Nikamwambia tupiga ikiwa loud. Sasa Hani akaniambia, akashika simu, alikuwa mwanamke. Akasema, customer, mimi nilikupigia sana, nilikuwa nakuuliza, nakwambia sitaleta, naenda wapi? Oloitoktok. Sasa hasari sitaileta leo mpaka wiki hiyo ingine. Ikabidi amenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako jifunze kukaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ningekuwa mtu wa kuropoka, huyu mwanadada angekufa vibaya na kuambia angekufa kwa sababu angekutana na makofi. Kwa sababu ungekuwa na mtu mwenye hajui kutulia, ungepata mtu mwenye hajui kutulia, kusikiliza mambo haya yanatoka wapi yanaenda wapi, unapata. Ndio maana unapata watu wanaleta vita. Yaani mtu anakuambia tu nimeona nani na mtu wako umekuja kuleta vita. Ndio maana huyo unamnunulia nyama, mimi sukuma kila wakati. Ndio maana jifunze kukaa kimya. Mungu mwenyewe ajifunue kwako. Utajua kama uko na Kristo anakaa na wewe, utamwelewa huyu mtu wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Kristo kwa maombi, hata hakuna haja kuchunguza mzee wako ama mke wako. Kristo mwenyewe anakujulisha, anakujulisha, anakujulisha. Kristo anakujulisha. Kuna watu wamekaa kwa ndoa wanaheshimiana, Mungu yuko katikati yao. Hata mtu akifanya vibaya, huyu mtu ana sense. Ana sense, anasikia tu kuna kitu si nzuri. Na kweli ukipiga simu unapata mambo si mazuri. Na kuombea kwa jina la Yesu, wewe mshirika wa Mbagathi, oh Bwana akuachilie wewe. Bwana akuje kwako, chochote ambacho unafanya kihusiana na Kristo. Haleluya. Praise the Lord. Mariam alikuwa smart. Hata hakuambia mzee wake. Mtu alifungulia Matthew chapter 1 verse 19. Matthew chapter 1 verse 19 haraka haraka tu. Utasikiliza maandiko inasema ya kwamba inasemaje? Matthew chapter 1 and verse 19. Verse 19 and 20. Kuna vile Mariam hakuambia hata mzee wake. Kuna mambo mzee wake alikuwa anapanga kisiri. Kuna mambo mzee wake alikuwa anapanga kisiri kwa Mariam. Matthew chapter 1 verse 19 inasemaje?
Mathayo inasema, naye Yusufu mumewe kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Ya, Mathayo. Inasemaje?
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho.
Roho Mtakatifu. Sikiliza. Sasa maandiko yanasema huyu Yusufu kwa sababu alikuwa mtu mwenye haki. Nataka uniambie, Biblia inasema ya kwamba alipanga kumwacha Mariamu kisiri. Alipanga kumwacha Mariamu kisiri. Kwa nini? Bwana alipanga kumwacha Mariamu kisiri. Eh? Ndio. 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 Alipanga kumwacha Mariamu kisiri kwa sababu ambere bali mukali witha kubona bali ndimio. Mume wako naona yeye. Amjalana yeye. Bwana yako, bibi yako akuja kwambia niko na mimba kanabe nite mpaka nite kodi mpaka nite kodi. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yusufu alikuwa mtu mwenye haki. Mami, alikuwa mtu mwenye haki. Alipanga kumwacha mke wake kwa siri. Alipanga kumwacha mke wake kwa siri. Kuna watu bwana wakikosana hapo unapata nyumba imesanywa yote. Nyumba imesanywa, yani mpaka kuacha ni majeraha. Kuna watu hapo wakikosana kwa ndoa mpaka kanisa unyora inzu yose ilabi. Imesanya kanjombo kula naye. Amesanya ameenda anakuacha na majeraha. Sikiza vile Yusufu alikuwa mwenye haki. Alikuwa mwenye haki kwa sababu alikuwa mwenye haki na hakutaka kumwaibisha mke wake. Hakutaka kumwaibisha Mariamu, hakutaka kumwaibisha. Alipanga kumwacha kisiri. Alipanga kumwacha kisiri. Kuna watu hata ukitaka kutoka kwa kanisa lazima waharibie Mbagathi jina. Ni kanisa ya Bwana Nyamang'ama. Nilikataa tu hiyo kitu na ulikutoa.
Nilikataa hiyo kitu tuliona hapo kwa madhabahu is not go, sio mazuri, si mazuri. Na walikutoa. So unatoka hapo unaenda kule township unasema watu wa Mbagathi, hiyo kanisa, huyo mama ako na kudini. Huyo mama ako na shida. Huyo mama ako na shida. Kumbe anaacha hapo kwa manufaa yake mwenyewe, anaacha hapo kwa sababu ya makosa ambayo amefanya, lakini akitoka hapa anatoka hapa kwa kuharibia mbele jina ama mtu mwingine huyo jina. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea mtu ambaye mtapatana na yeye asikuaibishe. Mtu ambaye mtapatana na yeye hata kama ni mke wako mko na yeye, naomba siku ambayo mambo yataenda vibaya asikuaibishe, akuambie mambo kwa uzuri, sio akuaibishe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa mnaandika watu kazi. Kuna watu hapa unaita tu mkana wabe njoo unifulie. Bwana, yani hata amekufulia nguo, Bwana tu hata kumlipa tu hiyo pesa yenye mlikuwa mmesikizana na yeye, amekulilia kabisa, watoto wako wako njaa. Na wewe unamwambia wewe ngoja siku ya Jumatano, na anataka leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwenye haki leo Bwana. Kuwa mwenye haki kama Yusufu. Kuwa mwenye haki kama Yusufu. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa anapanga mambo haya kisiri, alipokuwa anapanga mambo haya kisiri, sasa mimi nitaenda tu. Nataka kuacha tu mzee mke wangu. Anawaza kabisa. Hata kama ni wewe lazima uwaze. Hata kama ni wewe lazima uwaze. Bwana, mtu anaweza kupataje mimba mjakuwa na yeye? Mtu anaweza kupataje mimba? Anawaza. Wakati anawaza kwa sababu alikuwa mwenye haki. Biblia inasema ya kwamba same malaika Gabrieli mwenye alimkujia Mariamu akamkujia huyu Yusufu kwa usingizi kama amelala, akamwambia wewe, mambo ambayo unapanga, wacha nikwambie ya kwamba mimba ambayo Mariamu ako nayo alipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Usiwaze mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani leo hii anaweza kuwa anashuku mtu wake? Anaweza kuwa anashuku mbibi wake. Alafu aombe tu kwa maombi kabisa mpaka Mariamu ama Gabrieli amkujie. Ni nani? Nani anaweza kuwa tu anawaza mambo kuhusu mtoto wake ambaye ako shule? Nani anaweza kuwa anawaza tu mambo kuhusu ndoa yake vile haiendi vizuri? Alafu malaika wa Bwana amkujia mwambie, Bwana wacha kuwaza hivyo. Hapa mahali ambapo unaenda mbele ni pazuri. Nani? Nani? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukue watu wenye haki. Apatikana hata mtu Mbagathi mmoja yule ambaye atakuwa mwenye haki, yule ambaye Bwana atatumia yeye kuambia maneno mambo ya Mbagathi. Oh, yule mtu ambaye atasimama wima, atakuwa mwenye haki, atakaa karibu na Bwana, Bwana anene na yeye ili kwamba maneno yote ya Mbagathi Bwana alete kwake akiambia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii silent ni mzuri sana. That's why unapatanga hata kwa kanisa. Kanisa kama wameshahubiri, wanaambia kila kitu nyamaza, hata usipige kitu. Nasema nyamaza. Kanisa linanyamaza. Hii silent pia ni kumngojea Bwana. Kanisa linanyamaza. Alafu all of a sudden unasikia mtu silent pia ni kumngojea nani? Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema kumngojea Bwana. Ni vyema kutulia kwa Bwana. Ni vyema kutulia kwa Bwana ili kwamba Bwana akusaidie. Nakwambia wakati mimi hiyo pesa ilianguka, sasa nilinyamaza. Unajua hii silent inaweza leta matokeo positive ama negative. Bwana asifiwe. Haleluya. So wakati mimi nilikuwa nimenyamaza, Bwana alikuwa analeta negative, si ndio? Na kumbe pesa zimekuja, hii negative ninataka nimkosee. Yaani nikanyega hiyo pesa nichukue. Unajua kama huyu jamaa angeniona ningechukua, ningetestiwa tu ningechukua. Praise the Lord. Naomba Bwana akutumia msaidizi. Naomba Bwana akutumia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Oh, kwa matatizo ambayo yanakusumbua, naomba Bwana alete jibu mwenyewe, hatatumana. Bwana asifiwe. Ukiwa tu mkweli kwa madhabahu haya, ukiwa tu mkweli kwa maombi, ukiwa tu mkweli kwa chochote ambacho unafanya, Bwana hatatumana, atajileta mwenyewe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu mko tu hapa mmeiva kabisa, wala ambao mjaoa mmeiva tu. Mmeiva tu kabisa, kama matunda huko inataka kuliwa, mpaka unajipodoa, uko sawa kabisa, lakini kile ambacho unakosa is the Holy Spirit, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Oh, haipako na sijui nini na umeandika bana, uko sawa, lakini unakosa the Holy Spirit. Oh, ukiwa na Holy Spirit mambo yote yanaenda sawa. Ukiwa na Roho Mtakatifu hautachezewa na watu. Ukiwa na Roho Mtakatifu hautachezewa.
Inakuja kwako itakuchezea. Lakini kwa sababu una Holy Spirit, unakuja unasema, oh, sikujua, sikujua. Unasema wanaume ni kama shetani. Wanaume wote wanafanana. Wewe, hii wanaume wote wanafanana ilitokana hapa China, Naivasha. Kuna msichana alipewa mimba na Mchina. Na Wachina si unajua wanafanana. So ikabidi Wachina sasa mama akachukua mtoto wake. Mama akachukua mtoto wake, kuja uende unionyeshe nani. Walipopanga laini, parade ikaitwa. Wewe tuonyeshe nani alikupea mimba. Hakuna. Hiyo msemo ilitokea pale, wanaume wote wanafanana. Hai, hatufanani. Ukiwa na Roho Mtakatifu, wewe ukiwa na Roho Mtakatifu nikwambie ya kwamba hatufanani, hatufanani. Lazima ujue huyu mtu ni wa aina gani. Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba Roho Bwana akujalie. Naomba Roho Bwana akuongoze. Wewe ni kiongozi. Roho Bwana akuongoze. Roho Bwana akuongoze kwa chochote unafanya. Roho Bwana akikuongoza mambo yote inakuwa sawa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So Roho Bwana akuongoze. Naomba Roho Bwana afanye nini? Akuongoze. Nani anaongozwa na Roho wa Bwana hapa? Kwa maisha yako. Unaongozwa na Roho Mtakatifu. Unapokuja kanisani tukiomba, unaongozwa na Roho Mtakatifu. Katika maongezi yako kutoa, kuongea huko nje. Unaongozwa na Roho Mtakatifu. Kanubia ye kila kanufu ya. Nyimbo gani unaimbanga? Wewe unataka kuwa praise and worship, lakini hujawahi practice hata wimbo mmoja huko nje. Nyimbo za kikulacho, kikula. Haujawahi imba, unataka uimbe kama huyu hivi ni Wanjiru. Haya, lakini nyimbo ambazo unaimba kule, hata ukifuata hao watu wa mbele, ukiwafuata nyumbani kwao, ukienda kwa TV nyimbo ambazo wanaona, ukiwafuata nyimbo ambazo wanasikia hata kwa hizi simu zao, nyimbo mingi ambazo wameweka zinaashiria jinsi walivyo. Alafu unasema Roho Mtakatifu anatembea na wewe, ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Bwana akujalie Roho Mtakatifu. Naomba Bwana akujalie Roho Mtakatifu. Naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame. Roho Bwana, watu wakipatana wawili pastor, Roho Mtakatifu anatoroka. Mungu anahepa. Kuna watu wakipatana wawili, Mungu anahepa. Lakini kwa sababu ya upendo, kwa sababu anatupenda, maana akikaa pale atawapiganisha ama atawaadhibu. Lakini kwa sababu ya upendo, Mr. Mbwele anasema ya kwamba kwa sababu atakuwa na sisi mpaka mwisho wa nini? Wa dahari. Kwa hivyo kwa sababu ya huyo upendo anakaa mbali, mzee wa ujenzi anakaa mbali kabisa, yaani ili asisikie yale ambayo mnaongea. Maana mkipatana wawili, mnatoka kwa Mbwele mnaongea kwa Mbwele bila nakula pesa ya chachi, mnakuja kwa Mama Rose bila anafanya, mnakuja mnaongea hapo, mkitoka hapo mnaingia kwa press team bila wanafanyana. Yaani wacha nikwambie kwamba Mungu atakaa hapo kweli. Mungu atakaa kwa kikao kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mkipatana ni kuongelea watu. Mkipatana hata hakuna neno moja la Mungu mnataja. Hata maombi peke yake, hata ukileta chakula hata mkumbuki kuomba. Kazi yenu uliona vile ulisema, uliona vile Mbwele alikuja kama hana kitambi, siku hizi ako na kitambi. Na hata mwenye anasema hata kutoa kitu kwa kanisa ni ngumu. Unatarajia Mungu akae kwa hicho kikao? Hawezi kaa. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kaa pale. Hawezi kaa pale. Na kuombea kwa jina la Yesu ya kwamba Bwana akupatie mtu yule ambaye mkikutana na yeye Mungu mwenyewe anashuka hatumani. Naomba Bwana akupatie mtu yule ambaye atakufanya Bwana ashuke katikati yako na yeye. Hata kama hatukosei sisi tunakosea, lakini tunaomba Bwana alete mtu mzuri. Hata ukimwambia mambo ya pasa anakuambia toka hapo, sio shida yangu, sio inaisha. Anakukataza, anakukataza, yani mpaka akufanye wewe ubadilike. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo maandiko inasema ya kwamba wakati Mariamu alipoingia katika nyumba ya Elizabeth, Biblia inasema ya kwamba, kwanza nikuuliza, ni nani ambaye aliambia Elizabeth ama nani ambaye aliambia Elizabeth Mariamu ako na mimba? Roho Mtakatifu, si ndio? Nani aliyeambia? Nani aliyeambia Mariamu Elizabeth ako na mimba? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ambayo ulikutana na mzee wako ama mke wako, nani alikwambia? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Ita mpaka hata Elizabeth aliambia kwamba utapata mimba, hata huyu mtoto utamuita Yohana, hatapokea kinywaji chochote, yeye atawaokoa watu wa Mungu, atawaokoa watu kutoka dhambini, hatakunywa kileo chochote. Wakati uliza luma mwibula abana muli Nairobi, mwama wewe dhamira mpaka kubera mama wewe yengo afana hata hivi mama anafaa tu wewe, mpaka mama anakupea jina yenye mtu alikuwa kitambo langa Lois, hapana, huyo ni Lois, mulange Lois. Praise the Lord. Watu wengi hapa, hata mimi nilipigia mama nikamwambia, ai huyu jia anakaa, akamwambia muite baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Bwana akupatie ufunuo. Bwana akupatie ufunuo. Kama ni biashara unaanza, Jehova akuambie ufunuo ya kwamba ukianzisha hii biashara itakufikisha mahali fulani. Bwana, ukianzisha hii biashara utafika mahali fulani. Hata atakupatia mtu ambaye atakuja kukopa, akuambia usikopeshe huyo hata kulipa. Ukiwa na Mungu, Mungu akishuka katikati ya biashara. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kukaa kimya. Ujifunze kukaa kimya. Unaona watu ambao wako na viherehere na makelele, nyumba zao hata hazisimamani. Watu ambao wako na makelele, watu ambao si mtu wa kutulia, si mtu wa kutulia, yani si mtu wa kukaa kimya. Nyumba zao wafuatilie, utaona vile ziko na shida. Mtu ambaye anapenda kuandika andika, oh, sijui hiyo kanisa mbagathi siwezi enda, sijui siwezi enda mahali fulani, angalia nyumba yake vile inakaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndala mtu asindike bwana, sijui ni nani. Kuna mtu amekasirika mahali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mimi shout a big amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo maandiko inasema wakati Roho Mtakatifu anakuja, wakati Roho Mtakatifu ako na wewe, oh, misambae Roho Mtakatifu akiwa na wewe, anakuongoza, anakuambia ya kwamba hata mahali ambapo unaenda sio pazuri, usiende, usiingie kwa hiyo gari maana nitakuangusha, usiende pale maana utapotea. Watu wengi tunapotea kwa sababu Roho Mtakatifu is not inside us. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hata injili kama hii ikihubiriwa, wewe uchukuangi yako, unachukua tu baboli, wamesema Alex, huyo ni Alex. Wamesema Alex. Hakuna siku umewahi chukua yako. Hakuna siku umechukua yako. Wewe mtu ambaye si wa kutulia, mtu ambaye si wa kutulia anaonanga tu ya wengine. Mtu ambaye si wa kutulia anaonanga tu makosa ya wengine, lakini yake hata kwa uhubiri tunahubiri tu, tunahubiria watu muleka muhei, muleka nini, lakini kunyana tena. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Amos 3:3 inasema aje? Wataendaje watu wawili njia moja pasipo? Bwana Yesu asifiwe. Mtaendaje watu wawili kwa njia moja pasipo kuelewana? Lazima tuelewane kwanza kanisani. Lazima tuelewane kwanza Wakristo. Watu wa Mbagathi lazima tuelewane kwanza. Kwa hii safari ya mbinguni lazima tuelewane kwanza. Hatutaumana kama tunaelewana. Hatutakosana kama tunaumana. Bwana Yesu asifiwe. Tai, njiwa, kunguru. Hakuna siku watakaa mahali pamoja. Ndege wafananao ndio wanaopaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa makanisa siku hizi hakuna vile tai watakaa na kunguru, atamkula nini? Hata kwa makanisa mnakulana huku, mnakulana huku, mnakulana kwa maneno, mnakulana kwa ndoa zenu, mnakulana hata reality physically. Unapata shemasi ameenda kwa mama chuo, unapata praise and worship, mnakulana sauti zenu, anakula huko anakula huko. Mtaendaje njia moja pasipo kuelewana? Lazima muelewane kwanza. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Lazima muelewane. Ndio sasa Mwela akitangaza kitu hapa, kila mtu ametangaza hapa, kila mtu atoe 50-50. Kila mtu atoe 50-50. Leo inaenda wapi? Nasema hivi. Lakini kuna watu hawatatoa, maana hatuendi njia moja. Praise the Lord. Hiyo kadi ilitoka kitambo, ilitoka mwezi mmoja uliopita, lakini mundu amakole zombola, lakini ndio mnyaona kwa jirani nyama mandazi. Anakula mandazi. Anakula hatuendi njia moja na wewe. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi enda njia moja pasipo kuelewana. Na ili tuelewane, lazima Kristo ahusike kwa maneno yetu. Lazima Ambacho tunafanya. Praise the Lord. So kuna watu hata wanakaa kwa ndoa lakini mvurugano huko. Ndoa inakaa uwanja wa KDF vita. Tu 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 tu. Mdada hawezi tulia. Mwanamke amekaa yeye ndio kichwa kwa nyumba. Tu. Hebu maumani hata mimi kuna wakati wangu alinishika hivi ai wewe. Ai. Ndio kunyesha. Nikamwambia ndio atakuja shetani akolanga. Shetani akolanga. Shetani akolanga. Praise the Lord. Praise the Lord. Alinishika hivi kwa sababu alikuwa anasikiza mambo ya watu nje. Anasikiza mambo ya watu akanishika hivi. Mwambie. Nikamwambia ndio atakuja shetani akolanga kazi. Shetani akolanga, shetani akolanga. Wewe shetani akolanga. Lakini akasikia haraka akashuka bwana. Niba ni shetani ananga baba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huyu Mariamu alikaa kimya, akataka aende kusikiliza kutoka ama aende ajione. Na hata alipofika kwa Elizabeth hakumwambia ya kwamba Mungu ameniambia, hakumwambia kwamba malaika amemwambia. Alikaa kimya, lakini kwa kukutana kwao tu kukumbatiana, kitoto kikacheza. Kitoto kikacheza. Na kutangazia kwa jina la Yesu, mtoto ambaye uko naye kwa tumbo, hata kama ukikutana na mtu ambaye ako na maono kama yako, mtoto wako acheze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua wale ambao tumekuja hapa lazima tu upate neno. Saa hii sisi na kina Shamora saa hii kuna watu wanatahiriwa huko nyumbani pastor. Akienda huko msituni tu lazima mshebe, lazima mtahiri. Hawezi toka huko tena. Lazima upa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima afanye nini? Hawezi enda huko tena atoke huko. Utoke huko, lazima utoke huko umefanya nini? Umetahiriwa. Nyinyi wanadada mnaenda lepa. It's either uende huko au utatoka tena mimba. Lazima utoke huko kama mtoto amezaliwa. Hiyo ni lazima mpaka mtoto azaliwe. Na kutangazia mchana wa leo, mtoto ambaye ako ndani ya tumbo lako, mtoto ambaye umebeba wa maono, na kuambia ya kwamba lazima azaliwe, wapende wakatae. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya, kuna watu Mungu anawatangazia ya kwamba utapata mimba. Mimba si lazima uwe mtoto. Utapata mimba ya kuhubiri, utapata mimba ya kuanzisha biashara, utapata mimba ya kuwa unapatanisha watu. Baba anasema ya kwamba lazima itimie. Bwana asifiwe. Lakini inatimia tu kama unasikiliza lile neno la Mungu. Usikilize lako, si ndio? Unasema ngana kanani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna wakati nilikuwa nimelearn kunyamaza, kukaa kimya. Tukawa tumetoka hapa tumeenda Thika huko. Nikawa nimebeba praise and worship ya Kiserian tumeenda huko Ruiru PAG. Nikawa nimeulipia. Kila mtu anasema hana fare, hana fare. Nikawa nimesacrifice, nimewalipia. So nilipoenda kule pesa nilikuwa nazo 2000 zimebaki. Bana sijui nilifanya kanisa. Sasa wakati tuko kwa service ni kubwa, sisi tulikuwa pale katikati, tulikuja tumechelewa. Madhabahu iko huko, wengine huko, watu katika kanisa limejaa. So nikachukuliwa nikapelekwa katikati. Sasa nikaangalia kwa mfuko wakati wa sadaka, sina pesa. Bwana asifiwe. Na hao watu nafaa niwarudishe wapi? Kiserian. Na ina weight kama like 1800. Now nikakaa kimya nikaambia Mungu nisaidie. Now wakati tuko pale ibada inaendelea, praise and worship wakasimamishwa to praise. Sasa wanataka walete neno. Mimi nikawa nimesimama hapo nimetulia, najiuliza tu, nauliza tu Mungu, nitaenda aje? Na sitaki kuomba huyu mtu fare. Huyu ameniforce, sitaki kumuomba fare maana mimi sitaki kujiaibisha. Wakati tuko hapa tunacheza, mtu alikuwa mbele yangu. Watu walikuwa mbele yangu wanacheza, wakasema toa mfuko, toa, toa, nikajibu. Toa, toa, akatoa 1000 ikaanguka. Sasa ilikuwa ni mimi na Mungu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kunyamaza, Mungu anaweza leta jibu positive or Bwana asifiwe. Lakini anapima imani. So wakati huyu jamaa alikuwa mnono, akatoa hivi 1000 ikaanguka, na mimi nikaangalia, na kila mtu alikuwa anasema hiyo mkono. So hakuna mtu aliona nyuma. So mimi nikaenda huyu. Sikuchukua. Mimi nilikanyaga. Nilikanyaga. Na kila hiyo praise and worship. Sasa sijui ni Mungu alikuwa anamtumia. Anasema twende twende twende, sasa hii mguu itoki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hii mguu itoki hapa. Anasema twende ruka ruka ruka. Sasa mimi nikuruka tu. Sasa jamaa aliniona. Kuna jamaa aliniona. Kuna jamaa alifanya nini? Akakuja pole pole. Pesa yangu, pesa yangu jamaa.
Kaniambia umesimama kwa pesa ya. Praise the Lord. Mimi nikarudi karibu sasa, wakati namwambia bwana, sasa nimesahau already kuinama. Sasa narudi nimwambia, unajua niko na shida. Sasa wakati namwambia unajua niko na shida, jamaa huyo akaona pesa yake. Sasa ikabidi nimekula huu. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine huwa tunyamazi kwa sababu ya situation ambazo zinatuandama. Kuna wakati huwa tunyamazi because of the situation that we are in. Inakufanya usinyamaze. Kwa mfano, ambaye mtu akuja kuambia mkali wao bwana muloli kisenda ni abe numu. Bibi yako nimemwona kwa Kiserian na kona mu ako na treasurer wa Kiserian PAG, wameshikana wameenda mahali. Utatulia kweli? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utatulia kweli? Sasa kaduke kubwali kwa pasa pale kwa mkutano bwana. Utiki mangana manyingi mara mkutano. Yaani lengo lako ni unataka utoke haraka uende wapi? Kiserian. Bwana asifiwe. Haleluya. So hauwezi nyamaza. Hauwezi nyamaza. Yaani hata inaweza fanya hata mtoto akikuja kukuongelesha, unamchapa kofi. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako ni vizuri kunyamaza. Ni vizuri kukaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kukaa kimya. Karibu zako hata mzee aje. Hata mzee, hata mke akuje akomkali namna gani. Mimi kuna wakati mimi huwa napenda kula asali kwangu, huwa napenda kutumia ujumbe wangu. Huwa napenda kula asali kwangu na mimi ndio huwa nanunua, my wife ajui. So mimi huwa naletea tu asali. So kwa simu yangu nimesave honey in capital letters. Mwenye ananiletea nini? Asali. Praise the Lord. Nimesave honey. Now my wife anajua password yangu na mimi najua password yake. So there was a time nilikuwa kwa nyumba ya mshirika Kiserian huko. So mtoto akawa anajua, in fact huyo alikuwa huyu. Alikuwa anajua password yangu, anachukua sasa kidogo amecheza game na kamoto kalikuwa tu tuwili. So nikawa nimebadilisha password, alikuwa anaijua. Nikabadilisha password. So Wednesday tukawa tuko kwa meza, sikuwa nimeenda kazi, tuko kwa meza saa 4 hivi. Sikuwa nimeenda kazi, tuko tu kwa nyumba wawili. Na tulikuwa tumepata kama mtoto. So tukawa tuko kwa meza tumesha kunywa chai. Na sasa mimi nakaa third floor. Sasa wakati mimi nimeacha simu hapo naenda kuongea na marafiki pale chini. Nao Hani alipiga, kumbe alikuwa ananiletea asali. Hani akafanya nini? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Hani akapiga simu. Hani akapiga missed call 11. Na mimi nilikuwa tumesikizana na my wife. Simu yangu ikiitana, wacha tu itana, yako ikiitana hata nione ni nani, I will not, kwa sababu tuligundua simu hizi zinaleta nini? Bwana, hiyo ni mjadala yangu na my wife, si kwako. Tukasikilizana na yeye. Wewe simu yako hata ililia hapa. Wewe usifanye nini? Now, sasa Hani alipiga missed call 11, Reverend. Sasa alipoona sichukui, sasa nimesave Hani. Na hizi simu hata kama umeweka password, mtu akituma message inajileta hapo juu. Si ndio? Inajileta hapo juu. Sasa huyo Hani akasema, sasa nimekupigia missed call hizo zote hujashika simu. Nilikuwa nataka tu kukuambia ile utamu ambayo utapata next week itakuwa nzuri kuliko ile ulipata. Angekuwa ni wewe ungefanya nini? Praise the Lord. Angekuwa ni wewe ungefanya nini? Sasa now wakati niko hapo chini naongea na majirani. Majirani tu tunajua kama mmepoteleana muonanangi. Sasa hiyo siku ndio tukawa tunaongea na majirani pale chini ground floor. Tunaongea na yeye. Sasa yeye anakuja tu anaangalia, anafunga mlango, amekasirika. Anafunga mlango pap, anaangalia, anafunga mlango pap. Sasa hivyo siku ana notice kitu. Sasa nilipokuja asa aliguess password. Kumbe hizi simu nyinyi wanadada nyinyi ni werevu. Alifanya hivi na akaona password vile nimechora hivi. Vile najichora hivi. Sasa alifanya hivi na akaguess akapata. So akasoma hiyo message na akafuta missed calls na akajitumia message hizo akanyamaza. Sasa huyu Hani alikuwa ameniambia utamu nitapata Wednesday. Nakwambia hakuniambia chochote mpaka wakati Wednesday ilifika. Wednesday hiyo saa 11 asubuhi mapema alikuwa ameshaamka, amelock mlango na ameficha phone.
Tulishinda kwa hiyo nyumba kuanzia saa 11 hivyo mpaka sikuenda hata kazi. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So jioni mimi namuuliza bwana, nani alifunga mlango? Ambia sasa si funguo niliweka hapo. Kumbe ameficha. Sasa jioni na unajua hiyo mchana alikuwa anasema kwani leo upigiwi? Ako tu hapo kwa Yesu, kwani leo upigiwi? Kwani leo upigiwi? Kwani leo upigiwi? So jioni kafika. Akaniambia Baba Jia. Hata si baba. Akaniambia Yesu, nataka kuongea na wewe. Niambia yao. Unajua kwa hiyo wiki alikuwa tu vile huwa. Hiyo wiki alikuwa ameshinda amekasirika. So unajua vile mama vile umekasirika. Ukikaa hivi saa yote tu mko hivi. In fact mwanamke anafanya hivi mkiwa amekasirika wanaume. So ikabidi hiyo Wednesday usiku akanikalisha. Akaniambia kuna kitu nakunyima kwa hiyo mwenyewe. Akaniambia naona kama nimeota ndoto. Mungu wenye naombanga hawajawahi niacha. Tulisema kwa raha, tulisema kwa raha shida, utanipenda. Mungu mwenye sasa akakuwa mkali la kuna mpaka ananipoint hivi. Mungu mwenye naombanga. Kwa sababu ako na ushahidi, si ndio? Praise the Lord. Akaniambia Mungu mwenye naombanga halalangi. Niliota ndoto pia Mungu mwenye naona Mungu amenikuja live, hajatumana. Mungu mwenye ameniona amekuja live. Nikamwambia wewe sema, kwa sababu okay, sikuwa nakumbuka chochote sababu sijui, si ndio? Sasa ananiambia fungua simu yako. Kuna mtu ni mwanamke nimeona inasema wakati malaika anamwambia taarifa hizi, maandiko inasema ya kwamba huyu madam alifadhaika ndani ya moyo, alifadhaika ndani ya moyo, lakini maandiko inasema ya kwamba alipofadhaika, naye malaika anamwambia kwamba usihofu, maana utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nawe utazaa mtoto, jina lake utamwita Yesu. Yaani huyu Yesu atakuwa mfalme, atakuwa kiongozi, atakuwa mfalme wa Wayahudi, atakuwa mfalme wetu, ataokoa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Now, huyu Maria, she was very smart. Biblia inasema ya kwamba alikaa na hiki kitu kimya, alikaa kimya kabisa. Maandiko inasema ya kwamba alipoambiwa na malaika ya kwamba atapokea mimba, hata kuwa na mzee wake, atapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maandiko inasema ya kwamba Mariamu kile kitu ambacho alifanya, alinyamaza kimya, alikaa kimya, kwa sababu wakati mwingine mimba zetu hazifikangi wakati wa kuzaa kwa sababu hatukai kimya. Bwana Yesu asifiwe. Unapata miscarriage ni mingi sana. Maana ukipata tu mimba ya kwanza umeshaweka kwa Facebook. Oh, Mungu amenisaidia. Umeshaweka kwa Facebook. Mungu amenisaidia. Mungu amenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu alikaa kimya, alijua hii ni mambo ambayo nimeambiwa, hii ni mimba, but anything can happen. Kwa hivyo alikaa kimya. Bwana asifiwe. Alijua ndio, aliambia kwamba ndio nimeambiwa, lakini jambo lolote linaweza tokea kwa hii mimba. Nikwambie kuna watu mko na tuna mawazo ya kufungua biashara, mko na mimba ya biashara. Kuna watu wako na mimba ya kusonga mbele. Kuna watu wako na mimba ya kufungua, ya kusomesha watoto waende juu. Kuna watu wako na mimba ya kufanya mambo makubwa, lakini kwa sababu wewe haunyamazi, haujui mtu ambaye unaambia. Yaani kuna watu hata ukiahidiwa tu, umeahidiwa tu, umepewa tu ahadi. Umepewa tu ahadi. Umepewa tu ahadi. Nyinyi binti ambayo mjaoleka, mtu amekupea tu ahadi, nitakuoa. Kila mtu wote atajua, sio kwa church watajua, si kwa group, si wapi watajua. Mimi naenda, mimi naenda. Umejua, angalia, ameniambia atanioa. Lakini inafika hujui mtu ambaye unaambia ni mtu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba huyu Mariamu alipoambiwa taarifa hizi, alipoambiwa ya kwamba wakati utapata mimba na hii mimba itakuwa ya uwezo wa Roho Mtakatifu, ya kwamba utampata mtoto na wewe huyu mtoto utamuita Yesu. Huyu Mariamu alikuwa smart, na maandiko inasema ya kwamba aliogopa sana, Inafika mahali situation ambayo tunapita ndani inafanya tunaogopa. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hukusoma, kwa sababu hukusoma wewe unakaanga tu kwa nyumba. Unaambia wacha mzee aende, huyu alisoma. Wacha mzee aende, wacha mke aende. Wewe mimi hata huwezi chomoka uende utafute kazi. Uoga inakufanya. Wacha nikuambie kwamba kama kuna kitu kinakuumiza sana ni kitu ambacho kinaitwa uoga. Uoga inaweza fanya mpaka usifanikiwe maishani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba Mariamu alifadhaika na mpaka huyu malaika anamwambia kwamba usiogope. Ikabidi mpaka ampatie mfano, ikabidi mpaka amwambie kwamba usiogope, hata iko miezi michache iliyopita jamaa yako Elizabeth ambaye alikuwa mgumba naye pia alipata mimba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anakitaka kukuelekeza, anakupea na mifano na pia anakuambia ni nani utashare na wao vitu. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Mungu alishare tu na Mariamu, yule mtu ambaye watasaidiana na yeye haya maneno. Anapoona Mariamu anaogopa, anampatia mtu yule ambaye watashare na yeye maneno, watu ambao watashirikiana na wao. Sasa alimwambia ya kwamba kuna jamaa yako, yaani kwa miezi michache iliyopita jamaa yako Elizabeth naye alipata nini? Mimba. Praise the Lord. Wale ambao mnaelewa historia ya Elizabeth, alikuwa mgumba miaka mingi sana. Yaani alikuwa mzee sana. Yaani alikuwa mzee zaidi. Wakiwa na mzee wake Zakaria walikuwa wazee sana. Lakini sasa Mungu anamkujia Mariamu, anamwambia kwamba usihofu bwana, maana hata jamaa yako Elizabeth naye pia alipata nini? Mimba. Sasa hapo ndio sasa akaanza kuwa na morali, si ndio? Akaanza kuwa kumbe sasa, kumbe naweza. Kumbe naweza, kumbe naweza pata hii mimba hata bila kukutana na mzee wangu. Akaanza kuwa na hiyo nini? Morali. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Naomba Bwana akutafutie mtu yule ambaye mtakuwa mnasema na yeye maneno. Naomba Bwana akutafutie mtu yule ambaye mtasema na yeye maneno, mtu yule ambaye hata kusema, mtu yule ambaye hata kuharibia. Mwaiona kuna watu hawajuangi kutulia. Kuna watu hapa hawajuangi kutulia. Hata labda ameota tu ndoto, ndoto tu. Ndoto tu, ameota tu ndoto. Ako mahali, ako mahali, ako mahali. Ameota tu ndoto. Hiyo tu ndoto, watu wote watajua. Kila mtu atajua. Pastor, unajua? Unajua? Unajua, nimeota, nimeota. Nilikuwa nakwambia tu, huyo demu nimemshika hivi. Nimeota, nimemshika hivi. Nilikwambia tu. Kila mtu atajua. Kila mtu atajua kwa kijiji. Kila mtu atajua, masimu hazitakoma. Ndio maana ifaulu, kwa sababu wewe sio mtu wa kutulia. Wewe sio mtu wa kutulia. Bwana akufanye utulie. Naomba Bwana akupatie roho ya kutulia ili kwamba mipango zako zifaulu. Bwana akupatie roho ya kutulia ndio kila kitu kifaulu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wakipatiwa tu ahadi, ama labda huyu mtu ameambiwa leo kama ni Monday, Sunday, ameambiwa kwamba kesho uende kazi. Bwana, kijiji kizima kitajua. Hapa watu hatutapumzika kwa church, hatutapumzika bwana. Mimi naenda job kesho bwana, nikopeshe loan. Naenda job kesho, naenda job kesho, naenda job kesho. Unajua aje? Naenda Karen job. Kumbe unajua huyu mtu yani ametulia tu, anajikaza kutulia asikuambie, lakini kuna kitu bado inamtekenya tu, lazima aseme. So asipokuambia anaenda kwa Facebook ama anaenda kwa status za WhatsApp, anaanza kufanya hivi mikono, anaweka hiyo mikono inafanyanga hivi, ndio unaweka kitu ka emoji kwa mikono. Na akiona hakuna mtu anamwambia what is going on, ana comment, anaandika, kweli wewe Mungu hamwachangi mtu wako. Bwana asifiwe. Anatafuta tu mtu mpaka amuulize ni nini. Aya, akiona hakuna mtu amecomment, anarudi tena. Sikujua Bwana unaweza fanya mambo makubwa namna hii. Sasa mimi nikishaona ndio nitakuja nikuuliza Stanley bwana, nini kinaendelea? Nakwambia nilipata kazi, mzungu aliniambia, na kumbe mimi mwenye nakuuliza, oh, kumbe niko na kinyongo na wewe. Mimi naenda namwambia huyu, wewe unaweza faulu kazi kweli wewe? Wewe unaweza faulu kweli wewe? Bwana, jifunze kukaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili ujue.
Umekaa na simu kidogo. Ukikaa tu na simu unaweza jua huyu mtu chenye anaandika kwa Facebook na chenye anaweka kwa status kinamaanisha nini. Si umeona watu kama hao? Bwana Yesu asifiwe. Ya, ukaona mtu ameandika sikujua rafiki yangu anaweza nifanya hivi. Ni nani alikuambia huyu ni rafiki yako? Rafiki hawezi kuwa rafiki pasipo kumpima. Lazima uchunge huyu ni rafiki, umpime kwanza. Huyu ni rafiki wa aina gani? Lakini lazima umpime kwanza ni rafiki wa aina gani. Unajua watu wengi wale ambao tunakaa nao wengi ni majirani. Praise the Lord. Watu wengi ambao unaita marafiki ni unajua majirani, rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli hawezi akakuharibia ndoa. Rafiki wa kweli hata ukimwachia kazi kidogo siku moja, mwambie nimekimbia nyumbani, niachie hapa, ningojee siku mbili. Hawezi kuja upate amekusimamia pale umefutwa. Rafiki wa kweli anakulindia vizuri, lakini wengi ambao tuko nao ni majirani. Jirani saa zote mnapigana kwa kamba, kwa kamba, anamwaga nguo zako chini, umekanika kwa nguo zangu, umeanika kwa kamba zangu, anamwaga, kwa sababu majirani saa zote ni waovu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo angalia jirani yako. Praise the Lord. Hata hapa makanisani pastor, kuna pastors wanapigana, huwezi mwambie siri yako hata ya kanisa. Huwezi mwambie ninatoa tithe pesa ngapi kwa church yangu. Anapigana tu, nafaa niende huko. Anapigana lazima niende kwa hiyo church, kwa sababu anajua hiyo kanisa ina tithe pesa kubwa. Tunaomba Bwana atupatie marafiki wa kweli, wale ambao watasimama na sisi. Bwana atupatie marafiki wa kweli, wale ambao hawatatuaibisha. Bwana asifiwe. Unajua kuna marafiki hata huwezi peleka kwako. Kuna marafiki hawezi peleka kwako. Mnaingia tu hivi Mr. Mwe. Mnaingia tu hivi unamwambia keti. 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 Utakunywa kinywaji gani? Ukianza kuleta kinywaji, ameshakupiga selfie. Alafu anauliza watu, huku ni wapi? Mlidhani sitafika. Naomba Bwana akupatie rafiki wa kweli. Naomba Bwana akupatie rafiki ambaye hatakupatia aibu. Bwana akupatie rafiki ambaye mtashare na yeye maneno pamoja. Haleluya. Praise the Lord. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba wakati Miriam ama Mariamu aliambiwa taarifa hizi, alikaa kimya, alitulia na maneno haya, maana alijua ya kwamba wakati wowote hii mimba kuna chochote kinaweza tokea. Hii mimba kuna chochote kinaweza tokea. Maandiko yanasema ya kwamba alitulia akakaa kimya, alitulia akakaa kimya, akatulia akakaa kimya, angojee kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kufaulu lazima utulie, ukae kimya. Hata kama uko mahali unajua uliona watu wakipigana, alafu polisi wakuja wakuulize unajuaje kuhusu hii maneno, hapana kimbilia, maana utaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawajuangi kutulia hata kwa hizi maplot. Kwanza akisikia labda kwa watu ambao mnakaa makanisa moja kwa plot moja, alafu abahatike huyu ni jirani yako, alafu amepigwa usiku, puguru, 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 amepigwa usiku wote. Huyu mtu halali, yaani huyu jirani mwingine halali, anaomba tu itaamka saa ngapi tu kule, nipelekee hii pasta hii maneno, nipelekee karani mama Matua hii maneno, nipelekee simu hii maneno. Hajuagi kutulia, hata kama ni masaa usiku wa manane, anang'ang'ana tu lazima mpaka hata akutext, kwani umelala? Ana text pastor, kwani umelala? Na ni masaa ya saa 8, anajua watu wamelala, anataka mwambie historia ya nani, ya Ruth bila amepigwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba huyu Mariamu alikaa kimya, alikaa kimya alipoambiwa historia ya Elizabeth. Maandiko inasema ya kwamba Elizabeth ama Mariamu alipoambiwa ya kwamba kwa miezi michache iliyopita, na Biblia imesema ya kwamba huyu Mariamu miezi 6, huyu Elizabeth alikuwa amepata mimba miezi mingapi? 6. Praise the Lord. Kwa hivyo wakati aliambiwa huyu Mariamu alipoambiwa ya kwamba hata jamaa yako Elizabeth amepata mimba miezi michache iliyopita, akafunga safari akaenda kwa nani? Kwa Elizabeth. Bwana Yesu asifiwe. Alifunga safari akaenda kwa nani? Kwa Elizabeth. Sasa anaenda kujionea mwenyewe, anaenda kujionea mwenyewe.
Maandiko inasema ya kwamba alipoingia kwa Elizabeth, alipoingia katika nyumba ya Elizabeth akamwamkua.
Sasa ndio huwa tunapata hii salamu, salamu Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo, Maria mtakatifu, mwana wa kusamehe Bwana wetu.
Sasa ilitokea hapa, ilitokea hapa, ilitokea hapa. Maandiko inasema ya kwamba alipoingia katika nyumba ambayo ni ya Elizabeth, maandiko inasema ya kwamba kwa kuamkua tu kwake, alipomkumbatia, anasema ya kwamba kitoto cha Elizabeth kikacheza ndani ya tumbo, kitoto cha Elizabeth kikarukaruka ndani ya tumbo.
Nani alijua? Mpaka Elizabeth akasema oh. Sasa Elizabeth ndio akamwambia sasa Mariamu, Mariamu, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Bwana Yesu asifiwe. Na uzao wa tumbo lako umefanya nini?
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mtu ako kwa simu na nyatululu.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Just raise up your voice. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Naomba tu iwe ni pesa, naomba iwe ni pesa. Thank you very much. Naomba iwe ni pesa. Maana unaambia watu leo tuko na sadaka takatifu.
Praise the Lord. Kwa hivyo Bwana, Biblia inasema ya kwamba wakati Mariamu walikutana na Elizabeth, sikiliza makuu ya Bwana. Wakati walikutana na Elizabeth, maandiko inasema ya kwamba kitoto kikachezacheza ndani ya tumbo ya Elizabeth, hata hii kurukaruka tu. Maandiko inasema ya kwamba Roho Mtakatifu
akashuka akawa katikati yao. Soma na nashukuru kabisa. Kwanza nimshukuru mami. Kama kuna watu wamenisupport sana ni our mom here. Kama kuna kanisa limepata mtumishi wa Mungu ni kanisa la Mbagathi. Bwana asifiwe. Ya mtumishi huyu, mami huyu amenisupport sana hata kwa harusi. Alisimama kwa kiwango kikubwa sana. Hata watu wa Mbagathi pamoja na admin wa church na CD wa director wa hapa na viongozi wengine wote wamesimama na mimi zaidi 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 kwa ajili ya huduma huu. Praise the Lord. Naomba tuwapigie makofi mazuri hata wewe ambao umesimama na mimi hata kwa mtandao ninawaona. Bwana awabariki sana na hata pia awatende mema. Bwana asifiwe. Naamini tulikuwa tumesoma maandiko, si ndio? Praise the Lord. Tunaweza rudia tena kweli? Ya, hata turudie kwa haraka tu. Luke chapter 1 and verse 26. Nitasoma kwa haraka tu kwa sababu mtumishi alikuwa amesoma. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu iliyopewa neema, Bwana yu nawe, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na mwana wa Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme utakuwa hauna mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Namba 39 inasema, basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milima kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani mwa Zakaria, akamwambia Elizabeti, akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I want to speak on a topic, learn how to stay silent. Tell your neighbor, learn how to stay silent. Jifunze kukaa kimya. Bwana Yesu asifiwe.
Mwambie jifunze kukaa kimya. Tunamaanisha nini tunaposema kukaa kimya? How do you mean or what do we mean when we stay silent? Tunamaanisha nini tunapokaa kimya? Kukaa kimya kunawasilisha uwepo ama kunawasilisha ama kunaleta heshima kwa Mungu, ama inamaanisha kuwa na heshima kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. What is silence according to the Bible? Silence is honoring God. Praise the Lord. Is honoring God. Silence, it can represent reverence, yani heshima. Bwana Yesu asifiwe. Silent inamaanisha tena humility, yani unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nini? Unyenyekevu. Kwa hivyo unapotulia ama unapokaa kimya, sio ati kwamba wewe ni bubu. Kwa njia moja ama nyingine unaonesha heshima kwake Mwenyezi Mungu, unaonesha unyenyekevu kwake Mwenyezi Mungu. And that's why unaweza pata mtu amekaa tu, ametulia, anangojea ama ametulia, anataka asikilize kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nataka tuhubiri wote saa hizi, sitaki, hakuna kuandika, nataka tuhubiri tu wote. Tutaki tuandike maana kuna watu tofauti tofauti. Nataka tu niangalie kidogo maana muda wenu sitachukua sana. Praise the Lord. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba malaika wa Bwana, hiki kitabu ambacho ni cha Luka, katika Agano la Kale tunapata watu watakatifu wanne. Praise the Lord. Tunapata mtu wa kwanza anaitwa Mathayo mtakatifu, aliandika kitabu chake, alikuwa anawaandikia Wayahudi. Tunampata Marko mtakatifu, aliandika kitabu, alikuwa anaandikia Waroma. Marko mtakatifu alikuwa anaandikia Warumi. Tunampata Luka mtakatifu alikuwa anaandikia, aliandika kitabu, alikuwa anaandikia the Gentiles, alikuwa anawaandikia, aliandika mpaka the Acts of the Apostles, aliandika mpaka Acts of Apostles in Kiswahili, Matendo ya Mitume, aliandika mpaka Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunampata Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu aliandikia watu wote wasiomjua Yesu waweze kumjua nani? Yesu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufurahie kidogo, hata kama ni baridi, naomba ufurahie kidogo, onyesha tabasamu, kwa sababu leo ni siku ya Bwana ambayo Bwana ameifanya. Haleluya. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Luka huyu alikuwa anaandika mambo ambayo alikuwa anasikia kutoka kwa Paulo. Kwa hivyo alikuwa close sana na Paulo. Kwa hivyo alikuwa anaandika maneno haya, hakuwa karibu na Mungu, lakini alikuwa close, alikuwa anasikiliza mambo ya nani? Ya Paulo, ndio anaandika maneno haya. Maandiko inasema ya kwamba malaika wa Bwana. Kwa hivyo Mungu anaponena na mtu, Mungu anaangalia mtu ambaye atatuma, mtu ambaye ni mtakatifu atakayefikisha maneno, ujumbe kwa utakatifu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu ambaye atafikisha ujumbe kwa utakatifu. There are some people wakati unawatuma waende mahali, waende wapeleke ujumbe, wanapeleka ujumbe vile wewe haujamtuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. In other words, ili Bwana akutume, ili Bwana akutumie, lazima anachunguza moyo wako, vile unatembea, anachunguza vile unaongea, anachunguza vile unakaa kwa nyumba yako, anakuchunguza. Ili akutume, lazima akuchunguze utakatifu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba Luka huyu anapoandika maneno haya, Biblia inasema ya kwamba malaika wa Bwana akatumwa aende katika mji wa Galilaya, aende apeleke ujumbe kwa mtu tu mmoja. Bwana asifiwe. Oh, haleluya. Najua nashangaa kuna watu hapa wakati watu wanaimba haimbi. Kuna watu hapa wakati tunacheza hachezi. Hata mpaka wanasema tupige makofi hapigi. Nataka uangalie jirani yako umuulize, Wewe ni mtu wa aina gani? Mwenye asemi hata amen. Tunasema Bwana asifiwe, mikono bado iko hivi. Mwenzetu amekuwa amesema tupige makofi, yeye bado ako tu hivi, hata hajielewi. Nataka you be your brother's keeper. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba malaika wa Bwana akatumwa katika nyumba ya jamaa mmoja ambaye anaitwa Yusufu. Maandiko inasema ya kwamba hata kama nyumba ya Yusufu ilikuwa yake, malaika hakutumwa kwake, alitumwa kwa mtu mmoja ambaye alikuwa mwanamke ambaye ni bikira. Mwanamke huyu alikuwa ni mwanamwali, alikuwa tu ameletwa na nani? Na Yusufu. Biblia inasema ya kwamba Mungu akatazama ndani ya huyu mwanadada. Maandiko inasema ya kwamba akaona huyu mwanadada anakaa sawa, akaona huyu mwanadada amejilinda, akaona huyu mwanadada alikuwa na moyo wa kuoleka, hakuwa amejisahau. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akaona ni vyema nimtumia malaika aende amletee taarifa nzuri ya kumfanya tabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba malaika akaenda akaingia katika nyumba ya Yusufu. Biblia inasema ya kwamba akaenda akampata mwanamke huyo ambaye ni mwanamwali. Maandiko inamuita huyu jina lake, Biblia inamuita Mariamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Jambo kubwa ambayo tunazungumzia mchana huu ni ya kwamba jifunze kukaa kimya, jifunze kunyamaza, jifunze kukaa kimya. Wakati unasikia kitu, ujifunze kukaa kimya. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba malaika aliingia katika nyumba ile akampata Mariamu. Alipoingia pale akampa salamu, akamwambia salamu, wewe uliopewa neema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapokuja kututembelea kwa nyumba zetu, kuna watu wanapokuja kututembelea, hata akishatupiga hodi, hata kukupatia salamu ni vigumu. Yingira tena mashida genge. Wai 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 Abel. Wai mwana wange ya kufunga school fees. Wai alifadhali tu mwenda chai. Iwange ai hali chai yenyewe ibona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo mzuri ni mtu ambaye anaingia kwa nyumba ya mtu na heshima, anaingia kwa nyumba ya mtumishi, anaingia kwa nyumba ya kiongozi wake akiwa na heshima. Sio kuingia tu, lazima uingie kwanza, umpatie salamu, umeamkaje na watoto na mzee na mke wako, na je familia yako iko namna gani? Ndio sasa baadaye mkisha mpumbaza kidogo, ndio ukuja na mashida zako. Wacha kuingia kwa nyumba ya mtu na kuanza kuleta mashida. Woi papa nani kwa mbuli, woi kwa ndumo, kwa ngome, woi kwa unaanza kwanza, kaa na mtu kwanza, usome huyu mtu, hata kama namueleza shida zake, huyu mtu ako namna gani, labda unamwambia na yeye pia amefanya same same na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba huyu malaika Gabrieli alipoingia katika nyumba hii ya Yusufu akampata huyu madam ambaye akampata huyu Mariamu. Maandiko yanasema ya kwamba alipeleka ujumbe vile aliambiwa, alipeleka ujumbe vile alikuwa ametumwa na Bwana, akamwambia kwamba salamu Maria, wewe uliyepewa neema. Kuna watu hawajapewa neema, kuna watu wamepewa neema ya fitina, kuna watu wamepewa neema ya kugonganisha watu, kuna watu wamepewa neema ya kuharibu kanisa. Na kutangazia jioni mchana wa leo ya kwamba Bwana akuletea habari njema wewe ya kukufanya utabasamu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo maandiko inasema ya kwamba wakati Gabrieli aliingia pale, huyu malaika wa kuleta taarifa nzuri alipoingia pale, huyu mwanadada alikuwa amejilinda. Huyu mwanadada alikuwa amejilinda kabisa. Maandiko inasema ya kwamba alipoambiwa taarifa hizi, maandiko inasema ya kwamba akaambiwa kwamba salamu wewe uliyepewa neema. Na huyu mwanadada labda saa zingine alikuwa ni mtu ambaye amejidharau, akashangaa hizi ni salamu za namna gani, akashangaa hizi ni salamu za namna gani, akaanza kushtuka. Maandiko inasema ya kwamba alifadhaika moyoni mwake, alifadhaika ndani ya moyo wake, akajiuliza hizi ni salamu za namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Unajua kuna situation unaweza fika ndani, hata mtu akikwambia kwamba haki mimi naona ukifika mbali, kwambia mimi sioni. Naona wewe ukienda mbali, naona watoto wako watasema sioni.
Situation ambayo uko ndani Inakufanya hata mtu akupatia taarifa nzuri unakataa. Haleluya. Praise the Lord. Yaani situation ambayo uko ndani inafanya mpaka hata mtu akikwambia mtajenga, hata hapa mtu akikwambia mtajenga ghorofa hapa nyumba, sema ai unyabeli sisi mbagathi hatuwezi. Situation ambayo uko ndani, Bwana akiamua lazima itatendeka. Bwana akiamua lazima itatendeka.
Kupeana wewe ukijishindia sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatumia Safaricom? Wangapi wanatumia laini ya Safaricom? Asante sana. Nataka niwapatie airtime. Nataka niwapatie airtime iko hapa. Nataka niwasomee kila mtu dial star 141. Niko na credit ya 50. Kila mtu dial star 141. Alafu nitakusomea namba, wewe utabonyeza hash ya kusema okay. Alafu pia watu wa Airtel mjipange, nitakuwa nawasomea. Hiyo tu ndio zawadi nimewaletea ili kwamba mtanikumbuka, si ndio? Amen. So ukibahatika sawa. Star 141 star. Ninasoma namba, tasoma tu polepole ndio usiseme umeibiwa, sijui ulienda haraka. Nataka kusoma namba 01 11 51 93 02 67 49 alafu 34 hash. Finya okay. Nani amepata? Nani amepata? Kiasi tu. Nani amepata? Kama mna mtu ako nje tafadhali, alikuwa anafinya na umepata, ingia ndani tafadhali. Hapana, imeshaenda. Imeshaenda. Imesema aje kwako? Ha? Imeshatumika, si ndio? Nani amepata tafadhali inua mkono wako. Ya, asante sana, ameshapata. Hebu simama. Asante, simama tu hivyo. Haya, nataka tuende kwa Airtel star 130 Airtel. Nani wanatumia Airtel? Wangapi wanatumia Airtel kindly? Asante sana. Ya star 100 and, star 130 star. Nataka nisome namba star 130 star 70 174 41 622 47 14 hash. Okay. Nani amepata? Nani amepata? Ishaenda. Asante sana. Simama, simama tu pia chako hiyo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya, nilikuwa najaribu kumaanisha ya kwamba kwa wewe ambao umekuja kanisani, kila mtu anapokea kilicho chake. Bwana asifiwe. That's why huyu amepata yake, huyu amepata yake. Na wewe sio tena unataka upate yako sasa hivi kwa maandiko haya. Praise the Lord. Tupigie Yesu makofi mazuri, maana Bwana ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Tumesomea maandiko. Ha? Tulisomea maandiko